Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkoa wa Songwe, wasafiri 84 kutoka nchi mbalimbali wamewekwa karantini kwa muda wa siku 14 katika halmashauri ya mji wa Tunduma kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia, ikiwa ni katika hatua za kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini. Hayo yamebainishwa wakati wa ziara ya ukaguzi katika eneo la mpaka wa Tunduma uliofanywa na mkuu wa mkoa wa Songwe, Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela. Ines Tobias anatujuza kutoka Songwe.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela ameyasema hayo alipofanya ukaguzi wa maandalizi ya utayari wa kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona hususani katika maeneo ya mpakani, ambapo amesema kati ya hao wasafiri 84, kati yao 77 wanatoka nchi ya Afrika Kusini, ambapo 55 wana uraia wa Tanzania.
Wote wametokea Afrika Kusini ambayo ni nchi ambayo imeathirika sana na ugonjwa huu. Walianza kufika hapa tarehe 23 na mpaka wengine kwa tarehe tofauti tofauti mpaka leo hii wengine wamefika. Kwa hiyo hapa sisi tunawaweka kwenye karantini ya siku 14 na watu hawa kwa kweli wanaendelea vizuri, hatujapata tatizo lolote.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe George Kyando amesema jeshi hilo limejipanga kuimarisha ulinzi katika maeneo ya mipakani.
Tunduma ni mpaka mpana sana, lakini nataka niwahakikishie Watanzania wasiwe na wasiwasi. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe tumejipanga, tumeziba vipenyo vile vyote, njia za panya zote tumeziba, na kila kwenye sehemu ya njia za panya kuna askari na watu wa uhamiaji, ili kwa kujua hawa wanaokuja ni nani, wametoka wapi, na hiyo yote ni katika mkakati mzima wa kupambana na kirusi cha corona.
Enoki Mwambalaswa ni mganga mkuu katika halmashauri ya mji wa Tunduma amesema wasafiri wote waliowekwa karantini wanapimwa zaidi ya mara mbili kwa siku ili kufuatilia mienendo ya afya zao.
Tumeweka kwenye karantini kwenye hoteli kama 6 hivi, ambako maafisa afya na watu wa ustawi wa jamii wanawapitia kila asubuhi na jioni kuangalia sana sana kama wana matatizo, lakini na kuwapima joto la mwili. Kwa hiyo tunapima asubuhi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2, lakini jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 1.
Aidha, ikumbukwe kuwa nchi za SADC zinategemea sana mpaka wa Tanzania na Zambia uliopo mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe. Kutoka hapa mkoani Songwe ni mimi Ines Tobias, TBC.
Shukrani sana Ines Tobias kutoka Songwe kwa taarifa ya mtazamaji. Nikukumbushe, hii ni Dira ya Mchana kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania, na tuko mubashara kabisa, na wakati huu sasa tunarejea moja kwa moja visiwani Zanzibar. Tunakutana Khalid Gangana, anataka aangazie namna ambavyo masoko yalivyo huko Zanzibar, hasa katika kipindi hiki cha tunavyoendelea na kudhibiti ugonjwa wa korona. Khalid Gangana, natumai unanipata vizuri. Karibu moja kwa moja tujuze katika Dira ya Mchana. Karibu.
Asante sana Sam Mahela kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hapa ni Zanzibar, soko kuu kabisa maarufu la Darajani, soko ambalo hapo awali ilikuwa unaweza ukafanya biashara kwa muda mrefu zaidi, kuanzia asubuhi na mapema hadi muda wa usiku, pengine hata ukichoka, lakini ilikuwa ni kuanzia saa 4 ni mwisho wa hizo biashara. Lakini kwa sasa ratiba ya hapa imebadilika, ambapo mwisho wa kufanya biashara ni saa 10 jioni. Tunaambiwa kwamba hali ya biashara pia hapa si nzuri sana kama ilivyokuwa awali kabla ya kutokea kwa janga la corona. Tutazungumzia hayo na kuona hali halisi ilivyo. Na utaratibu hapa sasa ulivyo ni kama kawaida sehemu nyingi tu, baada ya corona kutokea, tahadhari ile inabidi sasa uanze kunawa mikono yako, na hapo unaona tanki hilo hapo, wateja wafanya biashara wakija hapa, wakiingia katika soko hilo, kwanza wanaanza kunawa mikono yao hapo na kupaka sanitizer, kisha kuingia ndani ya soko kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara. Mimi ni Khalid Gangana, nikupeleke nianze kuongea na baadhi ya wafanya biashara. Habari yako?
Safi, hali vipi?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Said Selemani.
Saidi Suleiman. Niambie hali ya biashara kwa sasa hivi ikoje hapa?
Hali ya biashara kwa sasa hivi ni ngumu kidogo kwa sababu kutokana na hii hali ya homa. Kwa sababu mwisho hapa ni saa 11. Kuanzia saa 8 biashara za Haya, soko la jioni ni kuanzia saa 8 mpaka saa 11 ndo mwisho. Ndo mwisho hapa mjini asionekane mtu hapa.
Hapo awali hali ilikuwaje? Ulikuwa unaweza kufanya biashara mpaka saa ngapi?
Awali ilikuwa tunafanya biashara mwisho mpaka inafika mpaka saa 4. Yaani ilikuwa haina mwisho. Mwisho wake ni kumalizika wale wateja wale kufika hapa mjini. Ndio ilikuwa mwisho.
Imeathiri vipi kwanza biashara zako sasa hapo?
Kiukweli imeathiri asilimia kubwa sana. Asilimia kubwa kwa sababu kama unavyoona hivi sasa hivi ni wateja wengi sana wanafika kuanzia saa 7, saa 8, saa 11 ndio mwisho.
Wakati unaweza ukapiga hesabu zako hapo awali, ulikuwa unapata shilingi ngapi kwa siku na sasa hivi unapata shilingi ngapi?
Kwa muda wa nyuma, kwa sababu watu walikuwa wengi, nilikuwa nafanya biashara zangu japokuwa ndogo biashara yangu, lakini nilikuwa napata kama kiasi cha 20,000 hivi. Ila sasa hivi umepata nyingi 10,000, 15,000, yani hapo ndo mahesabu yanakamilika.
Hivyo wewe inakulazimu kufika hapa saa ngapi na kuondoka saa ngapi?
Hapa mimi inanilazimu kufika kama saa 12 au saa 1 ili biashara zangu kidogo ikiwa saa 1 ile mpaka saa 8 ukipata 10,000, 15,000 unamshukuru Mungu.
Una uelewa wowote kuhusiana na corona?
Uelewa wangu kiukweli, uelewa wangu naelewa kwamba corona ni homa ambayo imetuathiri dunia mzima. Corona ni homa ambayo imetuathiri dunia mzima, na sasa hivi bwana kila nchi sasa hivi ina changamoto kuhusiana na corona.
Hivyo basi kwa biashara yako naye inakubidi uweze kujikinga,
Kwa biashara yangu naweza tahadhari, nachukua tahadhari kama nisikae makundi yasiyokuwa na lazima.
kuchukua tahadhari yoyote.
Hivyo kunawa mikono kama hivyo yani.
Sasa hapa inakuwaje? Usikae makundi yasiyo na lazima.
Hapa kwa hapa inawezekana kwa hivyo, kwa sababu kama nisikae kwa makundi yasiyokuwa na lazima naweza kukaa, kwa sababu naweza kujitenga kama pale pembeni peke yangu natulia. Na pale Mungu akijalia mteja nikuta pale pale nauza mfuko wangu safi.
Na hali ya biashara, nikitaka mfuko hapo utaniuzia kwa kiasi gani? Naweza nikafika hapa nikakwambia mteja hapo unanizuia.
Sikuzuii. Sikuzuii hapo nanunua unatoka.
Mbali lakini.
Wewe nipe mfuko 500, mimi nakuuzia mfuko 500. Unanipa hela naondoka.
Asante sana. Nizungumze na mfanyabiashara mwingine. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Mohamed Hamis Male.
Niambie hali ya wateja wanaokuja hapa sasa hivi ni aina gani? Maana tunaambiwa hapo awali mataifa mbalimbali, si tu hapa ndani.
Wateja ni wa kawaida kwa sababu tunashukuru mataifa ya nje, mpaka sasa hivi hamna mteja wa kutoka nje yani, mpaka sasa hivi nashukuru Mungu.
Sasa hiyo huoni sasa kama inaathiri biashara zako?
Athari inakuwepo, athari ya kuweza kuathiri biashara zangu kweli inaathiri, sio mimi tu peke yangu, wapo wengi tu waliokuwa wanaathiri biashara hizi, kwa sababu wateja ndio hawa watu waliokuwa tumezoeana nao, lakini haiathiri sana kwa sababu ni season imeingia, season yenyewe ni ya maradhi, kwa hivyo mtu ataridhika jinsi ya kutokana na hali iliyokuwepo.
Sasa hii hali wafanyabiashara hapa mnazungumza nini sana sana kuhusiana na corona?
Ni changamoto kwa sababu changamoto ni kutokana na kuhamasishana sisi kwa sisi, na takribani serikali inatoa changamoto mbalimbali na wakuu wetu wa soko wanatoa changamoto, na tuhimiza tuondoke mapema, tuje mapema alafu tuondoke mapema ili kwa kuweza kukinga pia wale huko nyumbani.
Family nyumbani inasemaje wakati unatoka wewe kwenda kufanya biashara kwenye mizunguko ya watu kama hii?
Wanasikitika sana tu kwa sababu wanaona hatuna jinsi ya kuweza kujing'atua na hili, kwa sababu kuangalia dunia nzima, isipoenda mimi na matatizo, yupo mwingine tena na matatizo, lakini family kiupande fulani imejizuia, wameniacha mimi kama mimi peke yangu.
Unayo mashaka na biashara yako?
Mashaka kwa sababu ni kutokana na haina mzunguko, yani kile kipato ulichokuwa unakitarajia, kile kipato unachoweza kukitarajia huwezi kukipata kama vile. Kwa hivyo hali ya mashaka ni kutokana sivyo ulivyokuwa unatarajia mwanzo na sasa hivi yani.
Umenawa pale ulivyofika hapa?
Kutokana na mimi nimetoka msikitini, basi naona sihitaji kunawa kwa sababu kuna biashara zangu.
Msikitini kuna sehemu ya kunawa.
Sema kunawa kwa sababu unapotia udhu naamini hivyo, dini yangu inaruhusu hivyo, Haina haja tena labda kuja kunawa, labda nitakapoondoka tu kwa muda ule nakuwa si muda msikitini, na nawa naenda zangu nyumbani, na nikifika naandaliwa maji ya kunawa, alafu tena ndo naingia zangu nyumbani.
Asante na kila laheri.
Haya, inshallah heri.
Shukrani sana. Asalamu alaykum mama.
Alaikum salam.
Ni mteja ni mfanya biashara hapa?
Mimi mfanya biashara, lakini si mfanya biashara hapa, mfanya biashara Bububu.
Hapa leo umekuja kufanya nini? Kununua mahitaji?
Nimekuja kununua mahitaji. Lakini corona kwa hali iliyokuwepo sasa hivi, corona ishatuathiri sana. Biashara zetu hatufanyi kwa kituo. Kwa hiyo tunavyotakiwa wananchi, tunawe mikono, tusafishe mikono, tujihadhari na corona, kwa sababu sasa hivi hali ngumu kuliko maelezo. Biashara mwisho saa 10, saa 12 hatuna tunachokipata. Kwa hiyo tujitahidi na maradhi, tujikinge, tupate maisha mazuri, tuendelee na biashara.
Ni nini kilichokosekana Bububu ukaja hapa Darajani?
Pweza, moja kununua pweza sokoni. Wa biashara. Ndio hivyo.
Umekuta kwenye hali gani biashara ya hapa?
Hali mbaya, hakuna biashara, masamaki yanaoza, hakuna kitu, pesa hamna, biashara bwerere. Na utoe pesa ununue kitu, lakini biashara bwerere sasa hivi. Havina soko vitu. Rahisi samaki wa Kirungu Mpweke alikuwa anauzwa 10,000, sasa hivi samaki wa Kirungu Mpweke 3,500.
Samaki wa wapi?
Kirungu Mpweke.
Kirungu Mpweke.
Anauzwa 3,500 sasa hivi. Rahisi rahisi. Pweza sijajua kilo bei gani. Lakini sasa hivi pweza rahisi, ndio maana tukaja huku kununua pweza.
Asante sana na kila laheri.
Inshallah.
Shukrani sana. Ndicho hali halisi ilivyo hapa Darajani. Nikumbushe tu Zanzibar na wagonjwa watano wa corona. Nikurudishe tena kwako studio. Asante sana, mimi ni Halid Gangana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.